Tuambie Wakenya nini sasa? Tuwachiuliza, tuambie Wakenya nini? Mnataka tuseme nini? Imagine hamujafika kura hata milioni 1, hamujafika kura hata milioni 1 peke yake Kenya nzima. Mnasimamisha candidate watatu, mmoja ako na chama mbili, mmoja ako na chama mbili. Sasa hiyo ndio maneno tunaweza elezea Wakenya kweli? Hiyo ndio maneno tunaweza ongea tuambie Wakenya? Mnataka tuambie Wakenya kivipi sasa? Mwajisikia namna gani bwana? Ah, mwajisikia kivipi bwana? Mnataka tuambie Wakenya nini bwana? Yani kiti inawaniwa hapa Kenya ni moja, lakini community moja hawajafika kura hata milioni 1, wako na candidate watatu, mmoja ako na mbili. Hatujui ya kwamba atajikata kuanzia kichwa na shingo apeane mali ingine, ajikate kwa miguu na vidole apeane mali ingine. Sisi twasangaa bwana, tunashindwa kuambia Wakenya na twashindwa kuongea. Ndugu yetu mmoja anaitwa Fred Okengo Matiang'i ako na chama mbili, moja inaitwa UPA na ingine kuna ile ingine ako naye inaitwa Jubilee. Sasa ni kumaanisha kichwa na mikono na vidole ya mikono hii na mapua na masikio na meno pamoja na mdomo akate side moja iende Jubilee. Ingine ndio twasangaa inaitwa UPA ya Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. Tujui atajikata hapa kuanzia hapa kwa mabega akuje kwa miguu ya chini, alafu aende kwa vidole na kisigino hapo chini miguu. Imagine sasa, hiyo ndio Kenya mnataka. Mwingine anaitwa David Kenani Maraga, naye pia anataka hiyo kiti. Mwingine ndio huyo hivi majuzi alikuwa treasurer wa chama cha ODM anaitwa Timothy Bosire kutoka pale Nyamira County, naye anataka hii kiti. Sasa ndio tuwajiuliza sisi kama Wakenya, David Kenani Maraga anataka hiyo kiti. Fred Okengo Matiang'i anataka hiyo kiti. Timothy Bosire anataka hiyo kiti na chama yake amezindua chama yake hivi majuzi. Sasa hiyo ndio maneno tuwasangaa sisi kama Wakenya. Nyinyi community moja hamjatoshea hata mboga peke yake. Imagine mnatuambia ya kwamba candidate watatu kutoka one community hamjafika hata 1 million peke yake. Imagine. Hata tunaweza sema hizo chama ni nne, kwa maana Fred Okengo Matiang'i ako na chama mbili, David Kenani ako na moja, Timothy Bosire ako na moja. Hizo ni chama nne kutoka one community, na kura zenu hamjafikisha. Hata tukiwaambia mchune avocado mtangulize kwa ballot box, mkate miwa mtangulize kwa ballot box, hata mchune mboga mtangulize kwa ballot box, hamujatosea kitu chochote. Hiyo ni kama kazi bure. Kwa hivyo mungekaa chini mchague candidate mmoja. Msikae kama watu wa Western, msikae kama watu wa Western na wao, eh? Wao wako saba, eh? Wao wako saba, eh? Eh? Wao wako saba, watu saba, imagine wanawania kiti moja. Sisi twasangaa na hii Kenya yetu. Wycliffe Musalia Mudavadi anataka kiti. Moses Masika Wetangula anataka kiti. Secretary General wa chama cha ODM hivi majuzi tulitimua tukafukuza, anataka hiyo kiti. Hao wamefika wanne. Kuna mwingine anaitwa George Natembeya kutoka pale Trans Nzoia anataka hiyo kiti. Eugene Wamalwa anataka hiyo kiti. Ndio tunajaribu kuuliza Wakenya, hii Kenya yetu tuelekea wapi? Hii Kenya yetu twasonga tuende pande gani bwana? Hii Kenya yetu twasonga, mnataka tusonge tuende pande gani? Kama mnafanya vitu na mna imagine community hamjatoshea even 1 million. Afadhali watu wa Western wameshafikisha 4 million, wako na kura zao 4 million, au wakiwania ni juu yao, lakini sisi community moja kutoka South Nyanza, Nyanza ndogo, Nyanza Kusini, eh? Nyanza Kusini kura hazijafika hata milioni 1, eh? Mko na candidate wanne kwa debe.